Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, Jumapili iliyopita wakati tunakuja kutoa sadaka hapa mbele, watu waligombania maji, lakini sikufanikiwa kupata. Wakati nimesogea mbele, mchungaji akanipa. Nikatoka na yale maji, nikaenda nayo, nikafika sehemu ya kwanza ni kwenye biashara yangu Mabibo. Sasa baada ya kufika nikachukua yale maji nikamwaga kila kona, wafanyakazi wakiwa wananiona wakahisi ule muda, kwa sababu ilikuwa ni saa 9, wakasema huyu tayari ameshakuja kuloga. Nikamwambia ngojeni niloge tu, Mungu atajua yeye. Asubuhi Jumatatu, kwanza biashara siku ile ilichanganya vibaya mno. Sehemu zangu zote za biashara, wapo ambao wanajua kwamba nina Tabata, nina hapa, nina hapa Maua. Siku ile ilikuwa ni neema. Hili naongea, ilikuwa baada ya kumwaga maji, ilikuwa ni neema. Sasa asubuhi, cha ajabu, kabla sijafika pale nilipoanzia, wafanyakazi wananipigia simu, waambia bwana, kuna mgeni wako hapa. Mgeni wangu? Nikamwambia niko njiani nakuja. Sasa nilipofika nikamwambia bwana, jiko langu ni refu la kuchomea, linaweza kutoka hapa mpaka hapa. Sasa hapa chini waambia, angalia bwana, mgeni wako yuko hapo chini. Nakuta paka kubwa limelala, limesujudia hivi na limeshakufa. Lilikuwa limekufa, limelala likiwa limeweka mikono hivi. Wanaambia bwana, mgeni wako huyo, uchawi ulioufanya jana umekamilika. Sasa kwa sababu yale maji sikuondoka nayo, niliacha pale chini ya meza. Nikawaambia hebu leteni hayo maji. Wakaleta. Sasa mmoja alikuwa hajasoma, aliposoma ya yule mzee wake kule, nikamwambia ehe. Nikamwagia tena, nilivyomwagia nikamwambia chukueni mkamtupe. Nikamtumia mchungaji message, nikamwambia bwana, kwa kweli yaliyotokea Mungu anajua. Asante sana baba.
Sasa yule hakuwa paka, yule alikuwa ni mtu. Ile roho ule, kile kivuli kilipoondoka kwa ile paka, ni ishara yule kule naye amekufa. Ndio maana alikufa amesujudu kwamba chifu, chief, transformer, mzee wa upako, super judge, Caterpillar, SMG, watashindana, watashindana we, tutapanga mipango wakituloga, maisha bora. Huu ni mwaka, huu ni mwaka.
Nenda ukabarikiwe, nenda ukapone, nenda ukakombolewe, nenda ukabarikiwe.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.
Kutana na mtumishi wa Mungu Anthony Lusekelo, mzee wa upako.
Transformer, Supercharge, Caterpillar, SMG, Chifu Mwamtembe.
Wiki hii atagawa maji yaliyoombewa na yeye mwenyewe kwa siku 21, maji ya miujiza. Je, unalogwa?
Je, una ugonjwa usiopona?
Je, una mikosi?
Je, una maumivu katika maisha? Unafanya mambo hayaendi?
Jumapili hii maji yenye miujiza yaliyoombewa na mzee wa upako Mkongwe wa Injili katika nchi hii yenye mafundisho yenye mashiko hapa Tanzania atagawa maji Jumapili hii kuanzia saa 4 asubuhi kwenye ibada ya maombezi pale Ubungo Riverside kwa mzee wa upako.
Ukifika Riverside utaona magari ya huduma yatakupeleka kanisa lilipo. Jumapili hii usipange kukosa, jibu lako sasa limefika.
Je, nyota yako imeibiwa kichawi?
Je, umepoteza kibali mbele za watu? Kwa heshima yako na utu wako, kutana na mtumishi wa Mungu Chifu Mwantebe, mzee wa upako, Jumapili hii Ubungo Riverside.
Anajulikana kama mkongwe wa Injili katika nchi hii kwa mafundisho yake na mahubiri yake.
Wengi leo wamekuwa mitume, maaskofu,
Wachungaji na wengi wametoka na huduma yake. Wiki hii kutana na mkongwe huyu wa Injili. Watashindana,
lakini hawatashinda, lakini haitapangika.
watapanga mipango yao, wakituloga kwetu hakuna kudumaa.
Hatulogeki, kwetu hakuna kudumaa.
Nchi takatifu.
This is the
Diski moja ya kiuno na nne za shingo zimebaki.
Wewe ndio mtoto unaumwa leo, nataka nikuponye hapa hapa. Utapona leo leo, tit for tat. Tit for tat, na hutaugua tena. Na kama ugonjwa ukija tena, wewe shtaki tu, lakini hautaugua tena. Unaitwa nani?
Naitwa Mary Shilawangwa Mwanga, Mrs. Mchopa.
Chopa. Meli, unapona hapa hapa. Moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka, moto umewaka sasa, moto ni kazi za Yesu, moto umewaka leo, tuimbe haleluya, moto umewaka. Wagonjwa wanapona, moto umewaka. Wagonjwa wanapona, moto umewaka. Wagonjwa wanapona. Katika jina la Yesu.
Ila
Ucheke kama unaumwa. Ulikuwa unatafuta maumivu? Ulikuwa unatafuta hivyo?
niko vizuri, niko vizuri.
Eh? Umetoka wapi?
Ilala mara ya kwanza.
Kwa umekuja mara ya kwanza.
Nilikuwa naliona katika television ya Channel 10.
Kwa Christina, utapona dadangu, na Mungu akurehemu, na Mungu akuhurumie. Mungu akukusanye, Mungu akushone palipoharibiwa, Mungu apatengeneze. Mungu hana dini, Mungu anatupenda wote, wala Mungu sio mbaguzi. Sawa sawa, utapona kabisa na Mungu alisikie. Kwa mguu unasikia maumivu, utapona mpaka moyo. Leo nakuponya vyote, moyo, figo, maini. Christina, utapona. Tembea mpaka pale dadangu, na Mungu akusaidie. Yesu namba moja, namba moja, Yesu, ah, Yesu, ah, Yesu, ah, Yesu, Yesu. Hallelujah! Hallelujah! Katika jina la Yesu aliye hai. Tina, unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri mazoezi ulionipa na kwenye sasa hivi siyasikii.
Yasikii?
Mimi natoka Songea.
Songea.
Natoka Songea. Nimefuatilia kipindi chako kwenye Channel 10.
Nataka kusemaje bwana toka Songea?
Nimeingia hapa jana na leo asubuhi saa 2 nilikuwa niko getini. Kutoka Songea.
Unaitwa nani?
Michael Rwena. Naitwa Michael Rwena. Kutoka Songea.
Nyota, nataka kuturudisha nyota.
Nyota.
Unafanya kazi gani wewe?
Mimi ni mfanyabiashara mazao.
Unapata shilingi ngapi kwa mwaka?
Kwa mwaka naweza kupata milioni 20 mpaka 30.
Ili ujue nyota yako imerudi. Unapata shilingi ngapi?
Walau nipate milioni 40, milioni 50.
Milioni 50. Sema mzee upako.
Mzee wa upako.
Sema Chief Mwantembe.
Chief Mwamte.
Masandobe.
Mwasalumu Chache.
Baba lao.
Baba lao.
Mkongo wa Injili.
Mkongo wa Injili Nchi ya Tanzania.
katika nchi ya Tanzania. Sasa wewe bwana sikiliza. Nakwambia kabisa na 550% kwamba mapato yako ya mwaka huu na hata Songea itapona kama ilikuwa ukame, Mungu ataiponya Songea kwa ajili yako na kwa ajili ya madhabahu hii. Kwa maana Mungu hatakubali kujaibisha, ataibariki Songea kwa sababu ya madhabahu hii, kwamba kuna mtu mmoja alikanyaga pale na mtumishi wangu alinenea mema, kama hatatimia utukufu wa jina langu utaharibika. Kwa Mungu atasimamia hayo kule Songea.
Anthony Lusekelo, mzee wa upako, kazi yako njema, mafundisho yako yanaelimisha watu wa dini zote.
Watashindana lakini hawatashinda kwa jina la Yesu aliye hai. Tuna uwezo wa kwenda kama nyati katika safu za anga, maana uwezo wa malaika unasimama upande wa kanisa. Kama sawa, tuseme sawa sawa.